Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mimi nilikuwa na chat na Sara Mgolole ambaye aliniambia subiri wazazi walale afu baadaye uje nyumbani. Lakini nilipofika nyumbani nisimama barabarani, akaniambia baba ameshaenda kulala, ingia ndani jikoni. Nilipoingia jikoni nikaa kama dakika 10 hivi, nikahisi nje kuna watu. Baadaye nikamwambia wewe, mbona kama nje kuna watu? Akaniambia hamna. Nikamwambia naomba simu yako, akagoma. Sasa baadaye mimi pale machale akanicheza, nikatoka nje. Ile ninapotoka nje nakutana na watu watatu wapo nyuma yangu. Mimi nikawa naenda mbele, nasogea kama watu watano hivi. Ndio nikashtuka napigwa nondo moja mkono na mgongoni. Nilipiga ile nondo moja nikainama chini. Nilipoinama chini ndio wakaja walivyoanza kunishambulia pale. Walikuwa watatu wa kwanza ambao alikuwa ni Ben Mgolole, wa pili alikuwa John, watatu alikuwa Westo Mgolole. Baada ya kunishambulia wale wanne ndo akaja Thomas Mgolole, mmoja akiwa amebeba rungu na mmoja alibeba mkuki, mmoja alibeba panga na mwingine alibeba nondo. Ndo wakaanza kuniadhibu pale. Baada ya kuniadhibu pale, kuna kaka yao anaitwa Steven Mgolole ndo aliyekuja kuniokoa pale, kuwazuia wale wasiendelee kunipiga mimi. Ndo watu kuja pale kwenye tukio na kuendelea kutoa ushauri mwingine pale. Wao wakati wananipiga wakaniambia, kwa nini unatembea na binti yetu? Mimi nikaomba samahani, nikamwambia samahani, nimekosa, lakini hawakutaka kunielewa. Kwa kweli nimeumia sana vya kutosha, na shughuli zangu nahisi zitalala kwa sababu majeraha yako miguuni, miguu yote miwili imevunjika, mikono yote miwili imevunjika. Nahisi nitachukua muda mrefu sitafanya kazi yote ile.